Mwalimu Dimitri Pantev ni technical, anafahamu vizuri ama anajua vyema kuhusiana na mambo ambayo kwenye klabu yake inaendelea. Yamezungumza mambo mengi kuhusiana na mchezo ambao umepita dhidi ya Petro, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nahakikishia wanasimba ni kwamba kama mwalimu wao wameweza kumwamini, makosa yote ambayo alifanyika kwenye mchezo wa dhidi ya Petros, mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi atakwenda kufanyia ama kuclear makosa ambayo yamefanyika. Tumeona kwenye ule mchezo nafasi kadhaa Simba walitengeneza, mfano ya Morris Abraham ambayo iligonga nguzo and then ya Elia Mpanzu Kibisawala alipiga shoot off target ambayo alikuwa amekwisha kumtambuka golikipa.
Kuna watu wanasema pale poteza balance ndio maana akashindwa kufunga.
Makosa kama yale moja kwa moja mwalimu anakwenda kuyafanyia corrections kwenye uwanja wa mazoezi. Hakuna kitu kibaya kwenye timu kama timu ikiwa haifungi. Yaani ni kosa kubwa sana kwenye timu ambayo inawaza ubingwa wa michuano ambayo wanakwenda kushiriki and then ukawa haufungi. Kuna kauli ambayo wanasema kwamba safu bora ya ulinzi itakupa wewe mataji, lakini safu bora ya ushambuliaji itakufanya wewe kushinda mechi. Simba hawezi kushinda mechi wakiwa wana safu ya ushambuliaji ambao ni butu.
Watu wana raise concern zao pale kwamba una mwalimu, una Mukwala, una Jonathan Sowah, washambuliaji watatu ambao wamejipambanua na uwezo mzuri wa kufunga.
Wanahitaji kuwa na washambuliaji ambao wanajua.
Lakini all of a sudden mwalimu anakuja na force au fake number 9 ambaye anaenda kumsimamisha pale. Inawezekana vipi hapa timu ipate matokeo?
Ni mfumo ambao makocha wengi barani Afrika na ulimwenguni wamekuwa wakitumia, na nimeshangaa kwa kile ambacho mwalimu Dimitri Pantev amekifanya jana, watu wengi kuweza kushangaa. Binafsi yangu ni shabiki wa National Al Ahly, nimekuwa nikifuatilia mara kadhaa. Mwalimu wa National Al Ahly Diete Therapy ana washambuliaji ambao ni profile kubwa barani Afrika. Ana mtu kama vile Mohamed Sherif ambaye anaweza akakuofa kitu. Ana mtu kama vile Nejik Gradisal anaweza akakofa kitu, lakini kwenye baadhi ya mechi za National Al Ahly inabidi aende na kiungo mshambuliaji ambaye ni Ashraf Bencharki, waga anaanza kwenye hilo eneo kama vile force number 9, ama wakati mwingine anakuwa hana mshambuliaji asilia, anaweka viungo wengi hawa wakina Imam Ashour, wakina Hamdi Kuka wanakuwa wapo wengi kwenye eneo la ushambuliaji kuongeza nambari. Wakati huo ikumbuke kwamba hana mshambuliaji ambaye ni natural, yuko kwenye benchi. Kwa mwalimu Dimitri Pantev, kile ambacho aliingia nacho ni matokeo ambayo alishafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na akaona kwamba hichi ambacho ataingia nacho kitakwenda kumlipa katika mechi. Kwenye kila kitu ambacho anakifanya kuna kufaulu na kufeli. Mwalimu wa Petro Atletico naye pia alikuwa na mpango mkakati kuelekea mchezo wa jana. Aliisoma Simba vizuri, aliangalia madhaifu yake na ubora wake. The same mwalimu Dimitri Pantev aliangalia ule mfumo ambao anauelekea kwenye mchezo wa jana na udhaifu wake kwenye timu na imara wake kwenye timu unaweza ukamwaffect vipi kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo kile chote sio kama mwalimu Dimitri alilala akaamka akafikiria aende vile kwenye mchezo wa jana.
Au tuchukulie tu kwamba wachezaji wakiwa uwanjani wanamuelewa sana mwalimu, wakiingia kwenye mechi wanaenda kusahau. Ndio maana wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sio vile ambavyo mwalimu amewaelekeza.
Kikubwa kwenye timu ni kumsikiliza mwalimu kile ambacho anakifanya, na ndio maana hakuna kitu kikubwa kama vile kwenye timu kuwa na benchi la ufundi ambalo limekamilika. Kazi ambayo anaifanya mwalimu ni kupokea zile ripoti ambazo zinafanywa na wasaidizi wake, kama vile tunasema ni video analyst wa klabu anafanya kazi kwenye mechi kama hizi kubwa za kimataifa kuwasoma wapinzani. Yeye anamletea ripoti and then yeye akishaletewa ripoti kama mwalimu mkuu anafanyia kazi kile ambacho ameletewa kwamba Petro wanacheza hivi. Mwalimu yeye kama vile mkuu wa benchi la ufundi kuna kitu ambacho anakitengeneza kwenye kuelekea kwenye, yani kama vile game plan wa huo mchezo husika.
Yes.
Mimi naamini bado mwalimu Dimitri Pantev kwenye mchezo wa jana kuna kitu ambacho yeye mwenyewe alikiamini kwenda kuanza na mfumo wa 4-3-3 ambayo ilikuwa haina striker ambaye ni permanently, lakini bado wachezaji kwa sehemu moja ama nyingine walimwangusha.
Walimwangusha.
Nitakupa mfano mmoja. Nilishangaa jana mtu kama vile Neo Maema ambaye alikuwa yupo kwenye eneo kubwa la kucheza kwenye uwanja, kiuchezaji alikuwa bado yuko slow sana, hakuchangamka.
Hivi kwa nini alimaliza dakika 90 yule jamaa?
Ni namna ambavyo mwalimu aliangalia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda, ilikuwa inahitaji kiungo ambaye anaweza kuwa mpiga pasi mzuri, na Neo Maema of course kwenye eneo hilo amekuwa bora mara kadhaa, though pia kulikuwa kuna mtu kama vile Nabi Kamara alikuwa anafanya kazi kama hiyo, lakini Nabi Kamara ni kama vile mechi ilikuwa imekwisha kumpalia, akajikuta anafanya majukumu mengi kiwanjani na kusahau jukumu lake mama, kutokana na viungo ambao walikuwa bora kwenye eneo la kiungo cha Petro Atletico, kina Torino ambao walikuwa bora kweli kweli, na walikuwa ni viungo ambao hawakupanic kwa haraka, walikuwa wanafahamu kile ambacho kimewaleta Dar es Salaam ni nini, na walikuwa wamekwisha kukipata. Unakuja kutizama pia Neo Maema ni mtu ambaye ana contribute kwenye timu ikiwa inatoka nyuma kwenda mbele, yani namaanisha kwenye transition. Ni mchezaji ambaye anafahamu wakati fulani afanye nini, wakati muda gani angoze nini kwenye timu, na ndio maana mwalimu Dimitri Pantev kwa kulielewa hilo akamuongezea mtu mwingine ambaye ana sifa kama za kwake, japokuwa ametofautiana, ambaye ni Morris Abraham, ambaye huyu alikuwa anafanya kazi ambayo ilibidi aifanye mtu kama vile Jean Charles Ahoua kwenye eneo la namba 10, lakini alikuwa anaongeza. And then una mtu kama vile Elia Mpanzu Kibisawala pembeni, ambaye huyu atakuofa kwenye ranking, and then kwa mikimbio yake ambayo anayo dribbling, atakuwa anakuofa kwa sehemu moja ama nyingine kuweza kutikisa ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. And then bado alikuwa na mtu kama vile Nabi Kamara na Alassane Kante kwenye eneo la midfielder, ili kuweka balance ambayo timu ilikuwa imeshaikosa kwa sehemu moja ama nyingine mara baada tu ya kwanza kwa mchezo. Kwa hiyo Dimitri Pantev mimi nafikiri kimbinu mkakati wake ambao alikuwa amekwenda nao kuweza kuwakabili Petro leo kwenye mchezo ambao ulimalizika ulikuwa ni bora, japokuwa kuna sehemu wachezaji kama wachezaji waliweza kumwangusha mwalimu. Mwalimu Dimitri Pantev hawezi kumweka chini mtu kama vile Morris Abraham ambaye huyu tunafahamu sio mchezaji kinda, ni mchezaji ambaye amekwisha pita kwenye levels za mpira. Sasa hivi yupo kwenye ranking, yani yupo kwenye kilele chake cha mpira, kwamba ni mchezaji ambaye ameshakuwa professional namna ya kufunga. Hawezi kumfundisha mtu kama vile Elia Mpanzu ambaye huyu ni professional player kutoka DRC Congo namna ya kufunga. Hivi vyote
Usikute Mpanzu ashasahau majukumu yaliyomleta Bongo.
hakuna mchezaji ambaye anasahau kazi yake. Au nikuulize wewe, unaweza ukasahau kazi yako ya kutangaza?
Unaweza usisahau kazi yako ya kutangaza, lakini ukasahau majukumu yaliyokufanya uwepo ofisini. Kwa hiyo Elie Mpanzu mpira anaujua, ila majukumu ya nini afanye anapokuwa uwanjani ameshasahau. Inawezekana mji umeshamteka.
Kikubwa kwa Simba ambacho kimebakia sasa hivi ni kufocus kwenye game zao ambazo zimesalia dhidi ya Stade Malien, dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, lakini pia mechi ya marejeano dhidi ya hawa hawa Petro Leos ambayo itafanyika huko Angola.
Kuna mtu anawaaminisha wana Simba kwamba wanaenda kupata matokeo ya ushindi huko Angola.
Kwa Simba imekuwa ni sio kitu kigeni, wamekwishawahi
Sio kwa Petro, hawa ni Petro hawa. Hawa sio Bravos, hawa sio Wildad Benguela. Yaani hawa ni Petro Atletico de Luanda. Timu nyingine yani tofauti kabisa, yani na kaliba tofauti. So kuaminisha wana Simba kwamba wanaenda kupata matokeo kule.
Simba ameshawahi kupata matokeo kwenye viwanja vya kaskazini mara kadhaa. Amekwishawahi kupata ushindi akiwa kwenye uwanja wa CX Sfaxien kwenye msimu uliomalizika.
Ile Sfaxien mwanangu, hata tungejikusanya sisi umo ofisini tukaenda kucheza nao. Ile Sfaxien tulikuwa tunawapiga. Ilikuwa dhaifu hali.
Lakini unaangalia hadhi ya timu ambayo wako nayo katika nchi husika, lazima urespect kile ambacho amekifanya hata kufikia pale ambapo amefika. Kwa hiyo huwezi kuunderrate kazi ya mtu ambaye ameifanya kufika group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakati kuna timu kubwa ambazo ama kuna timu ambazo zinaipukia, wao ndoto zao ni kufika pale ambako wamefika.
Kwa hiyo tunamalizaje sasa?
Lakini
Simba nafasi bado wanayo ya kuadvance kuingia robo finali au ndo Kushnei Babuji imeisha hii?
ndio maana nimekupa mfano, na mfano wangu na maana kubwa sana. Wakati wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022
Ile timu unayotolea mfano ina Messi ujue. Ilikuwa na Messi hiyo timu.
na Simba nao pia wana Joshua Mutale Budo Messi kwenye kikosi chao. Kwa hiyo hakuna kitu cha kwenda kushangaza kwenye hicho. Kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Mutale ambaye anaweza kukaa mechi 20 hajafunga.
Na mchezaji hahukumiwi kwenye kufunga kutokana na nafasi yake ambayo anacheza.
Ni mshambuliaji na jana amewekwa force number 9 ambaye anatakiwa aisababishe timu ipate matokeo, lakini anaenda mechi 23 hajapata goli.
Mchezaji ukishindwa kufunga, jaribu kuassist. Nafasi ambayo Joshua Mutale alipiga kichwa.
Mara mwisho Joshua kwa assist kwa lini?
Nakwambia kwenye mchezo wa Petro leo alipiga header ambayo yeye na lango Morris Abraham anagongesha mwamba. Unamhukumu vipi mchezaji kwenye aina kama hiyo?
Hivi kati ya Morris na Joshua pale aliyekuwa karibu na nafasi nzuri ya kufunga alikuwa nani? Kabla mimi nadhani ule mpira ulienda kwa Morris baada ya kuwa Yani ulikuwa kama unaenda kupotea, ndio Morris akakutana nao.
Morris Abraham.
Kwani ilikuwa ni pasi ya makusudi?
Ile ni pasi ambayo alipiga Joshua Mutale, aliona kwamba ameshafanyiwa marking na mchezaji ambaye alikuwa mbele, akaamua kupiga header ambayo ikawa kama vile pasi, and then Morris Abraham sehemu ya kusukumiza mpira akakunja mguu na mpira ukaenda kugonga nguzo.
Watu wanasema ule sio mguu wake.
Ni mguu wa nani?
Yaani ule ulikuja kwenye mguu ambao sio wake. Kwa kutumia mguu wa kushoto pale lazimisha. Angelitumia mguu wa kulia alikuwa na score.
Sasa kwenye maeneo kama yale lazima uhitajike uwe mtu ambaye upo tayari kwenye miguu yote.
Huu mguu wa kulia wa nani?
Kwanza pale ilikuwa hauhitajiki nguvu kubwa ya ziada, ni kupasia tu nyavuni. Ndio golikipa naye pia alikuwa amekwisha kuja, lakini haikustahili kukaza mguu namna ambavyo alifanya mtu kama vile Morris Abraham pale, sehemu ya kupasia kidogo.
Lakini nasikia ndo mwingine tena ni usiniletee habari za kufunga. Yeye anachojua kukimbia na kutoa pasi, la kufunga wala sio shida zake.
Kila mtu ana sifa yake kama mchezaji.
Alafu ndio timu ambayo inatakiwa ya advance kuingia robo finali yenye wachezaji wa aina hii.
Mimi kikubwa mpaka sasa hivi kuniuliza Simba bado ana nafasi ipo kubwa. Kuna mechi zimesalia, 2 za nyumbani, 3 za ugenini, mechi 5, alama
Hizo tatu za ugenini kuna Mwarabu na huyu aliyemdundia nyumbani hapa.
15.
Haya bwana.
Alama 15. Esperance Sportive de Tunis ni mgumu kweli kweli, lakini kama Simba wakifahamu kile ambacho amekileta,
Yaani kwenye ugumu wa Esperance wala usiweke lakini. Yaani ni wagumu kweli kweli. Na Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya.
kama Stade Malien ameweza kukaza kupata alama 1, kwa nini Simba ashindwe?
Wale ni Stade Malien. Alafu hawa ni Simba.
Na kwenye kundi ukilitazama, mtu ambaye anapigiwa chapuo kubwa mara baada ya Esperance Sportive de Tunis ni Simba Sport Club, according to points zake kwenye CAF, lakini pia namna ambavyo kwenye squad ambayo iko.
Unajua katika vitu ambavyo mimi huwa sikubaliani navyo, kuchukua ubora wa timu kwa maandishi, hicho kitu mimi huwa sikubaliani navyo.
Lakini wamefika pale kutokana na performance yao ambayo wameifanya kwenye hii michuano. Sio tu kwamba CAF waliona tuchukue tuweke pale au hapa tuweke hapa.
Petro sawa. Petros wako chini ya Simba kwenye ranks, si ndio? Twende kiuhalisia sasa. Ni nani aliyekuwa bora kwenye mchezo? Yaani sasa ndo tunaenda kwenye uhalisia sasa. Nani alikuwa bora?
Nitakupa mfano mmoja, Tanzania na Kuwait juzi national team, ukija kwenye levels utakuja kuangalia nini?
Unaenda kukumbusha machungu huko nako.
Kwa hiyo anything kinawezekana. Jitihada pia zipo, lakini pia unaweza kusema kwamba Petro, unaweza kusema kwamba alikuwa anajua anakwenda kucheza na mtu ambaye ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo akawa amejiwekea ile yani kinga zaidi kwamba huyu ni bora, tuwe makini sehemu zote.
Yaani ndo ule usemi wanasema sali ukijua Mungu yupo kuliko kuacha ukidhani hayupo afu unaenda unakutana naye. Ndio hicho walichofanya Petro Atletico. Kwa maana wenyewe walijiandaa, wajua hii Simba ni bora sana, wakajiandaa kweli kweli. Kuja hivi unyoya waku.
Lakini mimi mwisho tu ni wa off kubwa ipo kwa Dimitri Pantev kuendelea
Maisha yake yule Christmas mbali mwana.
kubaki kwenye kikosi.
Christmas kwa Pantev mbali.
Hivi vilabu vyetu vya Tanzania vimekuwa vinamhukumu coach kwenye matokeo mazuri tu muda wote, na sio Bongo tu, ni makocha wote ulimwenguni.
Duniani kote timu inasifiwa ikiwa inafanya vizuri.
Yani unamkumbuka mwalimu mmoja ambaye ameshawahi kupita Simba, alikuwa anaitwa Robert Oliveira, Robertinho. Yule falsafa yake ya kiuchezaji ilikuwa inawasumbua watu wengi.
Yule kocha.
Timu ilikuwa inacheza pira gimbi.
Chama alifanyiwa hesabu dakika 30. Mashabiki wakamwambia Oliveira, chagua wewe. Utoke Simba au uingie kwenye mfumo wa Chama.
Yote kwa yote tunaitakia tu kila laheri Simba kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako mchezo unafuatia ni dhidi ya Stade Malien.
Bwana, sisi tunafikia ukomo kuyaangalia yale ambayo yameihusu Simba Sports Club, Singida Black Stars na Azam. Azam na Singida ni kama wamepata excuse hivi, ingawa na wao siku moja inabidi tuamulike, kwa sababu hauwezi kuwa mkubwa ukiwa kila siku unapoteza. Kwa hiyo na nyinyi ipo siku tutakuja hapa kuangalia ubora na udhaifu wenu uko wapi, ili na ninyi mfahamu kabisa mnapaswa kuwepo pale ambapo Simba na Yanga zilipo. Msichukulie advantage eti kwa sababu nyinyi ni timu ambazo hazina wafuasi wengi mkaichukulia kama excuse ya nini, hata mkipoteza hamna anayejali. Naitwa Rusama, nilikuwa na Leopard. Till next time.